Did I do? What? My mother hates me for no reason.
But then Lynn Ngugi alini block.
So guys, Maribel Irungu ameweza kutuacha, lakini before atuache kuna hii video yenye alifanya.
What did I do? This order is just a spiritual awakening. Mamangu kazi yake.
Mmeweza kusikiza hiyo video. Guys, now that Maribel she's no more, how do the parents feel? Na saa zingine najiuliza kwa kweli hiyo okay, kwa wenye hawajui Maribel alikuwa na bipolar issues, bipolar disorders, na sijui kama alikuwa anakunywa dawa vizuri ama iko aje, but bipolar saa zingine inasukumanga mtu. Sio mara ya kwanza ama ya pili alikuwa anajaribu kujituma Sayuni, but finally aliweza kujituma Sayuni na Mungu akaweza kumuitikia. But sasa najiuliza vile alikuwa anasema about the parents, the toxic parents. Basically she was talking about the toxicity of her parents. Sasa najiuliza sahi wazazi wake wanasikia aje after kuona sahi ndio sasa hizo video zime pop up kila mahali. We? Mpaka nimeshtuka guys. Na Maribel by the way, hiyo ndio ilikuwa last video yake. Na pia kuna hii Wakenya wanakuanga funny, wanagojanga ukufe ndio wapost vitu zako zote. Actually kama ujui, Wakenya wanakujua kuliko vile wewe unajijua. Ile siku yenye utakufa ndio utajua ujui. Sasa kuna watu walikuwa wameongea na Maribel, kuna jamaa huyo jamaa mwenye amerelease hiyo audio. We akiongea na Maribel, Akimwambia vile anataka kujituma Sayuni, na imagine sijui kama ni real ama ni nini. Sasa najiuliza huyo mwanaume anatupostia sahi sasa to do kama hakumsaidia hiyo wakati, sasa anatupostia to do. Pia nimeona mwingine anapost vile alikuwa ametumia Maribel pesa. Unajua Maribel alikuwa anaomba pesa ya rent. So ni kama maisha pia ilimsukuma. Alafu guys, Maribel pia aliongelelea Lynn, alikuwa anasema vile Lynn alimublock, vile Lynn hataki kumfanyisha interview. Maribel ameshinda kufanyishwa interview huko kwa maredio, kwa ma TV, but ni kama Lynn alikataa. So guys, saa hii nimeamini ile siku yenye mtu atakufa, Wakenya ndio wanapostingi mauchafu zote, na saa hizo hakuna mtu alikuwa anasaidia Maribel. Maribel alikuwa anashinda kuongea kwa huko kwa TikTok, lakini hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Saa hii akina Prince Mwiti, akina anaitwa aje ule wale watu wa US, saa hii ndio wameanza kumpost, ndio wapate pesa na yeye, ndio wapate likes na yeye, na walikuwa wamekataa kumsaidia kabisa. Maribel hata alikosa dawa za bipolar. Guys, dawa za bipolar disorders zinakuanga very expensive. Saa hizo unafaa ununue madawa. Maribel alikuwa na mtoto, lazima ushughulikie mtoto, lazima ulipe nyumba. Ilifika wakati akashindwa kabisa na kulipa nyumba, ndio akaingia online, watu wakamtumia tumia pesa but hazikutosha. Na hiyo kitu ndio imefanya Maribel ajitambarize. We, depression is real guys. Unajua sasa hii ugonjwa ya bipolar disorder saa zingine inakuanga na mamoods. Saa zingine unaweza kuwa mzuri, saa zingine ukuwe mbaya kabisa. Saa hii unataka kujituma Sayuni, hakuna mtu ako karibu na wewe, unajituma tu. Haki na vile Maribel alikuwa mzuri vile, yani hey, mimi nilikuwa na watch video zake, lakini basically she was talking about the parents. She was also talking about the sister. Kwanza hakuwa anataka kuwaona karibu, hakuwa anataka kuona karibu. Sasa saa hii si hao watu the same parents wenye alikuwa anawachukia, si ndio watamzika, si ndio watachangisha pesa? Lakini kuna kitu inanikasirikishanga yani. Yani saa hii Maribel alikuwa na ugonjwa, she was in a condition, lakini hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Saa hii amekufa, ndio watu wanatengeneza WhatsApp group, ndio wanataka kumchangia mamilioni ya pesa. Ataonea wapi? Na alikuwa anateseka juu ya dawa, Hakuna mtu alikuwa anashughulika, alikuwa anateseka eh? Juu ya nyumba hakuna mtu alikuwa anamsaidia, alikuwa anateseka akiuliza atawahi pata kazi, hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Now saa hii kila mtu anapigana kutengeneza WhatsApp group. Actually wanafightia kutengeneza WhatsApp group, wachange mamilioni ya pesa ziende zikanunue casket, zikachimbishe kaburi ya Maribel, zikanunue chakula watu wakule, ndio Maribel abebwe na the expensive cups, the expensive nini gari, ndio Maribel awekwe kwa the expensive casket, na aoni hizo vitu zote. Na wakati alikuwa live hakuna nobody bothered hata kumuuliza dawa za hii mwaka zina cost pesa ngapi, dawa za hii mwezi zina cost pesa ngapi, nobody bothered. Lakini saa hii wanapigania huko huko TikTok, ati ni mimi nitatengeneza WhatsApp, hapana, ni mimi nitatengeneza, hapana, ni mimi nitatengeneza. Family members saa hii wameanza washatengeneza, Ndio waone vile watakoni wa Kenya. Unajua mimi sijui kama hiyo depression ndio ilikuwa inafanya Maribel aongelelee familia yake vibaya ama au familia wako hivyo vile Maribel alikuwa anawaongelelea vibaya. Like I'm somehow totally confused. Well, but anyway, Maribel, she was a famous TikToker. Na what I can say guys, tujifunze kupea mtu maua yake wakati ambao ako mzima. Juu saa hii mutachanga mamilioni ya pesa, lakini mimi for me kwanza, ndio maana unasikianga mtu akisema akikufa achomwe, akikufa asichangiwe. Juu guys, mutachanga mapesa mingi na mtu akiwa alive alikuwa anateseka na you were not there for that person. Sasa mnataka kuchangisha ndio muonekane, eh? Kama kuna mtu alikapitia ni Maribel. Mimi I was mpaka alikuwa anaingia live anakutusi anakutusi, alikuwa anatusi mpaka Ruto. Alikuwa anatusi mpaka anawaongelelea vibaya, anaongelelea mpaka Ruto vibaya. Eish, that woman oh. Hakuwa anaogopa kitu. Lakini kuna watu walimuunderstand. Unaona kama mtu kama Ruto angemtumia watu waende wakamuadopt, wakamkidnap, sorry, wakamkidnap, lakini alielewa situation yake. Kuna mahali ametusi Ruto akimwambia aseme ngwe, atoboe siri zote zake. So guys, I'm lacking words, but my sincere condolences to Maribel. Let her soul rest in eternal peace. Guys, tujifunze kupea mtu maua wakati ambao ako hai. That is what I can tell you guys. Bye bye for now.